Naitwa Joachim Jonsi Asukile.
Alipogundua nimeokoka, ikawa vita imeanza.
Njoo kanisani, njoo kanisani. Kanisani nikawa naenda.
Kwa nikaingia pale 2012 IFM. 2012 nikafanya bachelor ya banking and finance. 2015 nika graduate. Sasa nikiwa humo shuleni, sababu ya mazingira ikabidi nianze kujishughulisha na vibiashara vidogo vidogo. So nikaanza kuuza vidogo vidogo vinaitwa vikokoto. So nikafanya vikokoto shuleni, nikapewa hadi marks za bure na mwalimu wetu ilikuwa ni wa alikuwa business plan kuna management. So alivyonipa marks za bure nikasema kumbe ameliona hata mwalimu kwamba inawezekana nikafanya bora zaidi kwa baadaye. Basi nikasema ngoja niongeze ili wazo. Nilipokuja kanisani nikawashirikisha wenzangu walikuwa kama 10. Tulikuwa na kundi la kushuhudia, nikamwambia tunaweza tukafanya hii biashara, inaweza kutusaidia tuwekeze hela kidogo. Baada ya kufanya nao kwa muda mrefu, baadaye wenzangu wale wakaona hii kitu inaenda lakini haina chochote. Nilikuwa na wenzangu kwa nafanya naye mmoja akashindwa kuendelea, nilimpa hela ashike, wakazila zile hela, akampa si ndugu yake, hela ikapotea. Baadaye nikapunguza watu, nikasema ngoja nianze mimi kama mimi. Kwa nikawa nafanya vikokoto kwa muda mrefu sana. Nifanya vikokoto, baadaye nikamuingiza mdogo wangu mmoja alikuwa anaitwa Miriam Barnabas. Tukafanya naye, tulienda naye mwaka mmoja kama na kitu hivi. Tukapata kama 500,000 na kitu. Hiyo biashara ya vikokoto ambayo ni ndogo, kuna watu wanadharau vitu vidogo, lakini tulifanya biashara ya vikokoto kwa mwaka nadhani na kitu, tukapata 500,000 kwenye account. Tulipata 500,000 ile. Siku moja apostle akaja madhabahuni mwingine akasema kuna swala kumjaribu Mungu, uvunje akaunti yako yote uipige chini. Kulipotokea hilo swala kuvunja akaunti yangu yote niiweke chini, basi mimi nikasema ngoja nizingatie, niendelee tu na utaratibu wangu ule ule wa kawaida, nifanye jambo la kiimani. Kwa nikaongea na yule mdogo wangu nikamwambia kwamba bwana, hapa tutavunja account. Tutavunja account sawa? Sawa. Akakubali, nikaweka 250,000 kwenye bahasha yake na nyingine nikaweka kwangu 250,000. So baada ya pale tukatoa, tukaanza upya na 7,000. Tukaanza upya na 7,000, tumeenda kwa muda mrefu nini na nini. Baadaye naye kidogo vitu vikatokea vingi vingi, akashindwa kuendelea. Namba ya kanisani kwa muda fulani ikatokea vitu vingine, akawa participate vizuri kanisani akaacha. So nikaendelea tena mwenyewe. Nilipoendelea tena mwenyewe, na mimi nilikuwa tabia ya kushirikisha wengine, nikaona kuna mdogo wangu tena mwingine nimshirikishe kwa watu upendo. Nikamshirikisha. Muda huo nikaanza kufuatilia namna kuisajili kama kampuni sasa. Nimemaliza shule hiyo chuo 2015, sijaomba kazi popote. Nikasema sasa ngoja nisajili kama kampuni, maana nilisikia kujitegemea ni bora zaidi. So nikasema ngoja nianze kama kampuni. Nikasajili, nikafuata procedure zote za BRELA, kisheria, kila kitu. Nikaenda kule online nikalipia kila kitu. Yaani kila kitu kikaenda kikakamilika. Nikaja na huyo kijana mwenzangu ambaye ni Pendo, tukafanya naye kwa muda mrefu sana. Sana. Ikainuka kampuni, niliposajili nikaanza biashara nyingi sasa, vikoi, batiki, sabuni natengeneza, ili mradi kuonyesha kipato, na pia wale wanaoniita kaka ninaweza kusaidia na kusupport. Kwa hiyo nikaenda kwa muda mrefu, kwa miaka kama miwili sasa mitatu. Tokea hapo nilipoisajili kampuni rasmi. Kwa hiyo nikaenda, nadhani baada ya muda kama wa miaka kadhaa, wakaanza watu wengi kuonyesha interest ya kutamani kuingia kwenye hiyo kampuni sasa. Kulikuwa kuna issue ya kisheria nilikuwa nafanya Josephine kwa mwanasheria wangu. Baadaye kuna issue akawa amebana kwenye kitu fulani, akasema nimshirikishe mtu mwingine, kwa nikamshirikisha Good Luck ambaye naye alikuwa ni mwanasheria. Nilipomshirikisha akasema ile idea ile ni nzuri. Nikamwambia unaweza ukafanya naye ukajoin. Sababu naona natafuta watu ambao kidogo wana akili naweza kufanya nao, maana nikichukua kila mtu naweza nikaharibu. So nikamchukua Good Luck tukaingia naye kampuni, akawa kama pia general secretary wa kampuni, kwa issue zote za kisheria akawa anafanya yeye. Kwa hapo sasa nikaanza kuona mimi kumbe kweli naweza nikafanya kitu kizuri, maana tayari ishakuwa na uhalisia, naweza nikawa CEO wa maana. Nilipofanya tena na Pendo, baadaye naye kutokana na mambo ya shule na maisha nadhani naye kidogo akaquit. Kwa nikabaki mimi, akawa na Good Luck. Akajoin na Anna anaitwa Evelyn. Kwa akawa kama shareholders sasa, na wenyewe wakamiliki share katika kampuni. Kwa nikaongeza watu wawili kama wana share. Kwa nimeenda tena kwa muda mrefu tena zaidi. Na changamoto ni nyingi sana, kwa sababu Kwenye kutokea familia nzima inataka nifanye biashara au nifanye kazi ambayo itanipa mshahara mwisho wa mwezi ili waone kitu chochote kinaonekana kwenye familia. Lakini mimi nimeng'ang'ana na kampuni ambayo najua for 10 years au 20 years mtu atafurahia. Maana nikafanya research nikakuta watu wengi waliofanya maisha waliochangamka wameanza chini, na wameanza chini katika wakati mgumu na walikuwa na mitaji midogo, lakini wameweza kupush mpaka wakafika mbali. Kwa hiyo naamini nikawa naamini kwenye kufika mbali. Naitwa Joachim Jonsi Asukile.
Alipogundua nimeokoka, ikawa vita imeanza.
Njoo kanisani, njoo kanisani. Kanisani nikawa naenda.